Miongoni mwa vitu ambavyo huenda vilikuwa vitarajiwi wala kutegemewa ni taarifa tuliyokutana nayo jioni ya leo. Muda mwingi tumezoea kusikia na kutizama kutoka katika peji za udaku, katika vyanzo visivyo rasmi na kutoka katika vinywa vya watu wa karibu, lakini safari hii imetoka kwa wahusika wenyewe. Nadhani kama ni mpenzi na mfuatiliaji wa Hatua TV, utafahamu na utakubaliana na mimi kwamba jana nilizungumza na kuweka wazi kwamba hatima ya penzi la Kajala ama la Harmonize lipo katika mikono na vinywa vyao wao wenyewe. Lakini pia nilisisitiza kwamba wao ndio watakaokuja kuuzungumza ukweli hata iweje. Tunatamani kujua ukweli, lakini wao ndio watakaokuwa wa kwanza kutuambia ukweli. Na leo hatimaye tumejulishwa ukweli kabisa. Awali ya yote, naomba radhi kwa sauti ambayo utakuwa nayo siku hii ya leo. Bado hali yangu si njema sana, haijatengemaa. Naomba radhi, lakini kwa kuwa jukumu langu ni kuhakikisha unapata habari, burudani, lakini pia kuhakikisha matukio yote yanakufikia popote pale ulipo, basi nami sina budi kuhakikisha na kuletea taarifa hizo hata kama hali yangu si njema sana. Ashukuriwe Mungu kwa sababu angalau saizi sauti inatoka na tuna uwezo kuzungumza. Lakini leo nikujuze tu taarifa ambayo wengi hawakuitarajia ya kuachana kati ya Harmonize pamoja na bidada Kajala. Yawezekana ukahisi si habari rasmi ama ukahisi ni utani, lakini huu ni ukweli ulio wazi kabisa. Kwa bahati mbaya sana imethibitishwa na Kajala mwenyewe. Ameweka post ambayo yeye amesema ni temporary post, kwamba itakuwa ni post ya muda mfupi, baadaye atakuja kuiondoa. Lakini alichokiandika ndicho kilichokuja kuleta maswali mengi sana, na hapa ndipo tunapokuja kupigia mstari kwamba hawa watu kweli wameshaachana. Kwanza kabisa, ukipita katika peji zote mbili, kila mmoja amemunfollow mwenzie. Kajala amebadilisha kabisa kwenye biography yake, ile wife and manager ameiondoa, amebakisha mother of Paula. Lakini kwa Harmonize bado inasomeka kwamba yeye ni husband. Anasema yeye ameandika wazi kabisa kwamba ni msanii lakini pia ni husband. Anasema ni father and husband. Huyo anasema ni mother of Paula peke yake ndo aliyoibakisha. Sasa Kajala katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya giza ama kivuli cha giza chenye rangi nyeusi na kuandika caption ndefu kidogo, naomba ninukuu. Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I am ready for the next. Hashtag nimekoma. Hapo katika temporary post. Sasa baada ya ujumbe huu, kwanza mwisho wa kunukuu, baada ya ujumbe huu wa Kajala ambao amesema amekoma na amemsamehe ex wake, lakini pia yuko tayari kwa anayekuja ama anayefuata, imekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimewashtua watu wengi sana, kwa sababu tulianza kuona dalili mapema, hazikuwekwa wazi, kila mmoja akihisi hawa watu hawako sawa, hawa mambo hayajatulia, lakini hakukuwa na uthibitisho wa aina yoyote ile. Kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, najua unapata tabu kwa sauti hii, lakini anyway tuvumiliane. Lakini kuna watu wengi hapa kwenye upande wa comment wanasema ha, nimekoma, ni nyimbo au ni hashtag tu? Wakacheka. Wengine wanasema mai wangu unamwachaje bila kumpa kilema? Wengine hawaamini kama alichokiandika Kajala ni sahihi. Kwa mfano amesema pole sana dada, si wema. Mwingine amesema Apostle, kuna muujiza huku, ni utani huu. Mwingine anasema na zile range vipi ulichukua au? Lakini wengine anasema hatutarajie ngoma mpya. Wengine wanasema wanaohitaji kuona hawa watu wakiachana, subirini mtashuhudia kuona wimbo mpya ukija. Huyu ni manager na anaendelea kufanya promotion.
Lakini kilichotushtua wengi ni pale utakapoenda katika utambulisho wa Kajala na ameandika ama ameondoa ile kwamba ni mother and manager, ameiondoa. Saizi imesema ni actor, ni mother of the real Paula Kajala. Bookings amebadilisha ile ya Harmonize Management, ameachana nayo, amesema ni sesimtalika@gmail.com. Ina maana tayari ameshaachana na management ya Konde Gang. Wakati kwa Harmonize bado anasema ni artist, father and husband, Konde Music Worldwide, Konde Gang, contact harmonizemanagement@gmail.com. Lakini pia akaweka na link ya with language, nadhani bado hajaiondoa. Kwenye posti aliyoiweka Kajala kuna watu wamekuja na comments. Kwa mfano kuna huyu anasema anaitwa Nuhu Escobar. Yeye aliuliza hivi, dada, kama mshaachana niambie ni ku unfollow. Kajala akaja akamjibu akasema hivi, unasubiri nini? Kwa hii ni moja kwa moja kwamba Kajala amethibitisha kuwa tayari wameshaachana. Kama kuna watu wanahitaji kumunfollow Kajala kwa kuwa hayupo tena katika familia ya Harmonize, wanatakiwa kufanya hivyo sasa, kwa sababu penzi tayari halipo tena. Ni habari ambayo kiukweli si ya kufurahisha kulingana na namna ambavyo mwanaume alipambana sana kurejesha penzi hili, namna ambavyo mwanaume alistruggle vibaya mno kuhakikisha furaha yake inarejea, na alituaminisha kwamba mwanamke wa ndoto yake ni Kajala, na endapo angempata basi angefunga naye ndoa. Kwa bahati mbaya kumekuwa na misemo ama na maneno mengi sana mtaani ambayo hakuna yeyote ambaye ametuthibitishia, ila tunategemea na kutarajia ukweli kwamba Harmonize na yeye atakuja kuzungumza kwa upande wake. Kulingana na ujumbe huu, namna ulivyokaa unaonyesha dhahiri kabisa kwamba aliyekosewa hapa ni Kajala. Lakini vipi Harmonize na yeye akija na ukweli wake? Ukipita katika Instagram yake kuanzia jana alizungumza maneno ambayo kidogo ni makali hivi na aliyatumia hayo ambayo sipendi kunukuu sana, lakini alisema hajali mtu yeyote ambaye hamjali yeye, kwa ambaye hamjali na yeye wala hatishiki kabisa, hata yeye hatomjali vile vile. Lakini leo ameendelea kuposti kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 12 kutakuwa na show yake kubwa kabisa ambayo ataifanya Dar es Salaam Next Door Arena, na ameitangaza kwamba itakuwa ni show ya aina yake, na of course viingilio viko juu, na inaonyesha amelenga kukutana na watu ambao ni mashuhuri lakini wenye uwezo wa kifedha vile vile. Hajaishia hapo, ameendelea kuonyesha kwamba tayari yuko Zanzibar ambako ameenda mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya onesho pale Kendlux, na ameitangaza kwa muda mrefu ambayo anasema ni Full Moon Party inayofanyika huko huko Zanzibar, ambako nadhani imekuwa ni maarufu, wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakipelekwa hapo kwenda kuperform. Safari hii ni zamu ya Harmonize. Unasimama upande upi wa drama hii? Je, ni kweli huenda tutarajie wimbo unaokuja au kweli penzi limegeuka kibiti? Acha comment nami nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere.